Gilly Bonny Online TV.
Vyama vitatu vya upinzani nchini Tanzania vimeungana katika kususia mkutano ulioitishwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini. Vyama hivyo vya ACT Wazalendo kimeungana na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na chama cha NCCR Mageuzi kususia mkutano huo. Mkutano huo umepangwa kufanyika Dodoma Oktoba 21, 2021. Utahusisha wadau watatu muhimu ambao ni jeshi la polisi, vyama vya siasa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, lengo likiwa ni kujadili na kuondoa mvutano kati ya vyama vya siasa na jeshi la polisi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na Salim Bimani ambaye ni katibu wa habari, uenezi na mahusiano ya umma ACT Wazalendo, ametoa sababu tatu za kutokushiriki ikiwamo kuwako kwa mkutano wa viongozi wakuu wa chama hicho kwenye mkutano mkuu wa kitaifa wa haki, amani na maridhiano ulioitishwa na Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD utakaofanyika Oktoba 21 hadi 22 mwaka huu. Taarifa hiyo inasomeka ifuatavyo. Tumepata taarifa kupitia vyombo vya habari kuwa kikao cha jeshi la polisi na vyama vya siasa kilichoitishwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kimepangwa kufanyika tarehe 21 Oktoba 2021. Baada ya tafakuri ya kina, ACT Wazalendo tumeamua kuwa hatutashiriki kikao hicho kwa sababu zifuatazo. Tarehe 21 hadi 22 Oktoba 2021, viongozi wakuu wa ACT Wazalendo watakuwa kwenye mkutano mkuu wa kitaifa wa haki, amani na maridhiano ulioitishwa na Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD. Mkutano huo unatarajiwa kuhudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan. 2. Baada ya msajili wa vyama vya siasa kutangaza kikao cha polisi na vyama vya siasa, chama cha ACT Wazalendo kupitia kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe kilimwandikia msajili kuwa kikao hicho kimjumuishe waziri wa mambo ya ndani ambaye ndiye mwenye dhamana ya kisiasa ya jeshi la polisi. Hadi sasa hatujapata mrejesho wa swala hilo na mwelekeo ni kuwa kikao hicho kitakuwa cha polisi na vyama vya siasa pekee. 3. Matamshi ya IGP Simon Sirro baada ya kikao chake na msajili wa vyama vya siasa hayaonyeshi nia njema ya kikao hicho. Kauli yake kuwa nchini Tanzania hakuna shida kuhusu mikutano ya nje na kwamba tatizo lipo kwenye mikutano ya ndani na inabidi sheria iwekwe sawa ni dalili ya wazi kuwa kikao hicho kinaweza kutumika kumbinya zaidi shughuli za kisiasa nchini. Hii ni taarifa iliyotolewa na Salim A. Bimani, katibu wa habari, uenezi na mahusiano ya umma ACT Wazalendo. Kumbuka kwamba vyama vingine tayari vilishatangaza kutoshiriki kwenye mkutano huo, ambapo awali taarifa ya mkutano huo baada tu ya kutolewa na msajili, Chadema na NCCR Mageuzi walisusia kikao hicho kwa kudai kwamba msajili wa vyama vya siasa amekaa kimya kwa miaka 6 na hajawahi kuisimamia sheria ya vyama vya siasa, nyakati zote ikiwa inavunjwa. Tunaweza tukapata taarifa hii kama kumbukumbu ya kile ambacho wamewahi kukizungumza Chadema kupitia kwa John Mrema.
Tutaendelea na utaratibu wetu tuliojiwekea kwa sababu tunatimiza takwa la katiba ibara ya 151 kifungu cha pili che kilichotupa mamlaka ya kutekeleza mambo yetu kwa ratiba tuliyojiwekea. Kwa hiyo makongamano yanayoratibiwa na Baraza la Vijana Taifa kuhusu katiba mpya yataendelea bila kujali tumekutana na mkuu wa jeshi la polisi kama anavyosema msajili ama la. Vikao vyetu vya ndani vitaendelea. Jeshi la polisi wakiona ni busara kuendelea kuvunja katiba na sheria za nchi, kuzuia mikutano yetu halali, waendelee kufanya hivyo, lakini sisi hatutaacha kufanya kazi kwa sababu tunafanya kwa mujibu wa katiba ibara ya 151(2) c. Wito wetu kwa msajili wa vyama vya siasa: moja, amwandikie rasmi mkuu wa jeshi la polisi, amkanye na kumuonya aache kuvunja katiba, aache kuvunja sheria ya vyama vya siasa kwa kuingilia shughuli halali za vyama vya siasa nchini. Pili, tunamtaka msajili ambaye ni jaji, japo bahati mbaya nimesoma sana kwenye ripoti mbalimbali za kesi mbalimbali, Sijaona mahali popote Jaji Francis Mutungi wakati wa ujaji wake akiwa amenukuliwa kwenye taarifa mbalimbali za mashtaka za kesi alizowahi kusimamia. Sijaona popote. Kwa hiyo inaonyesha huyu ni jaji ambaye ama hakuwahi kusimamia kesi au kesi zake zilionekana hazina mashiko kiasi kwamba haziko kwenye East African Law Report au Tanganyika Law Report. Hazipo. Sijaona. Jaji Mutungi arudi akasome katiba vifungu nilivyosema, akasome sheria ya vyama vya siasa na kanuni zake ambazo zinavipa vyama haki na uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara, maandamano, vikao vya ndani, badala ya yeye kujiingiza kuendelea kuvunja sheria ya vyama vya siasa akijificha kwa mgongo wa jeshi la polisi. Sisi Chadema kama nilivyosema, hatutakubali kufungwa midomo, tutaendelea kusema, na Jaji Mutungi aache kuinajisi ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Baada ya kusema hayo,
Kwa mfupi sana wa taarifa. It was a very short notice. Lakini mwitikio wenu umenipa faraja kwamba mna nia nzuri sana ya kutaka kuwahabarisha wadau nini msajili anataka kuongea na umma. Kawaida mtu anayeongea na umma anatanguliza kusema Mungu nijalie nitakachokiongea kiwe cha hekima na busara na tija kwa umma. Safari hii nataka kuongeza, na nyinyi waandishi wa habari na waombea dua na sala kwamba mtakacho nukuu mkinukuu kwa weledi na kilete tija kwa umma, kwa walengwa tunaotaka wapate ujumbe huu. Nimewaiteni kwanza kuwataarifu jitihada zinazofanyika za kuondosha mvutano unaojitokeza kati ya polisi na vyama vya siasa. Yawezekana umma wakafikiri kwamba tumekalia kimya hilo swala na hakuna namna yoyote umma watajua kinachofanyika. Nikaona ni busara ni waiteni tuwahabarishe umma kwamba hatujakalia kimya hii hali ambayo naamini inakuwa kama inaleta taharuki fulani. Msajili kama mlezi wa vyama vya siasa na msimamizi wa sheria vyama vya siasa, niliwasiliana na IGP na tukakubaliana kimsingi tuwaite wadau. Naposema wadau, nataka kuwa very particular kwamba namaanisha vyama vya siasa kwenye swala hili. Katika kikao hicho tunachosema cha wadau, tunataka kuwaita polisi, watakuwa wanaongozwa na IGP mwenyewe, lakini pia tutaita viongozi wa vyama vyote. Nikisema viongozi wakuu wa kitaifa wa vyama vyenye usajili wa kudumu pamoja na ofisi ya msajili. Lengo ni kujaribu, sio kujaribu. Lengo hasa ni kukaa chini, kuwa na maongezi kuhusiana na swala hili, hususan la mikutano, mikutano ya ndani, makongamano na kadhalika. Tumeacha imekuwa kama inajenga taswira ambayo ni hasi kwa umma. Hatusingependa pia ifike mahala watu waanze kuogopa. Kila mkutano wa siasa mapolisi wamejaa, kila shughuli ya wanasiasa mapolisi wamejaa. Tena wazungu wana neno zuri sana, this is not a military state. Lakini nikiongea kwa Kiswahili itapoteza ile mantiki. Lakini ninachojaribu kupelekea kusema, tumeliona hilo na tunajaribu kuwaita wadau, tuelimishane, Tukitoka hapo, wadau wenyewe ndio watarudi kwa umma kueleza picha halisi ikoje. Ninajua waandishi wa habari leo mmekuja na maswali lundo. Kikao changu cha leo ilikuwa ni kuwaombeni mje kunisaidia tuwataarifu umma kwamba kuna hicho kikao cha wadau. Maswali yote yataulizwa kwenye hicho kikao na tutatoka hapo, nafikiri tutatoka na mwelekeo mzuri kwa tija ya taifa hili. Sisi kama ofisi ya msajili tunawiwa kuutaarifu umma kwamba siasa ya nchi yetu haijafikia hatua hiyo ya taharuki zisizo na mbele wala nyuma. Na pia nisingependa kutumia neno ambalo wengi tumezoea kulitumia, sintofahamu. Bado sisi tunasema hakuna sintofahamu. Ni swala tu la kuwekana wazi, ni swala la kueleweshana. Na nadhani tunapozungumza jamii, familia ya wanasiasa, ni watu wazima, ni watu wenye uchungu na nchi. Tunataka tuondoshe hicho kitu ambacho polisi wanaona kwamba labda wanasiasa wanakosea hapa na wanasiasa wanaona polisi wanakosea hapa. Hivi kwani tusikae meza moja kama tulivyokaa hapa, tukaweka bayana wapi tunapishana? Kuna mazingira ambayo naomba umma uelewe. Katika majibizano tunayowafuatilia kwenye mitandao, tumegundua pia kuna watu wanatakiwa wapate kwa ufahamu zaidi hizi sheria zinavyosimamia masuala kwa ujumla, masuala ya mikutano. Hakuna mahali ambapo tunataka kusema kwa uwazi kwamba tutaenda kujadili kwamba taasisi fulani inakiuka katiba, taasisi nyingine haikiuki katiba, ila tunakwenda kuelimishana kwamba hakuna mahali popote ambapo sisi tunataka kulenga kuvunja katiba. Ni kutoelewana tu ambako tutakuweka wazi. Nadhani baada ya muda huo hata umma utatuelewa. Fursa ziko nyingi sana. Ndugu waandishi wa habari, nipende kuwakumbusha bado kuna fursa nyingine ambayo wanasiasa wanayo ya kukutana na rais kama alivyoahidi kukutana na wanasiasa. Kama kuna changamoto zingine, huo ni muda mwafaka wa kuzitoa. Lakini nipende kusema wanasiasa ni wasikivu, wala tusiwajengee taswira kwamba ni watu wasio na uchungu na nchi. Wanayo uchungu na nchi. Vivyo hivyo tusiwajengee taswira hasi vyombo vya ulinzi vinavyosimamia amani ya nchi hii kwamba na wenyewe hawana uchungu na nchi hii. Kwa mantiki hiyo basi ni kwamba sisi kama wanasiasa, mimi nawasihi tuwe na subira. Kama tumetoka kuongea na msajili leo na nimewaomba wawe na subira, nisingependa kusikia kesho tena kuna kongamano limeandaliwa mahali. Hebu watupe nafasi. Nadhani IGP popote alipo yuko tayari anaanza kuweka mikakati ya kuhakikisha, kwa sababu yeye ndio msimamizi wa sheria hiyo inayo coordinate mambo ya mikutano. Nadhani muda si mrefu ujao tutakuwa na hicho kikao muhimu sana cha wadau, na nadhani pia wananchi kwa ujumla watakuwa na hamu sana kuona yatakayojiri kwenye kikao hicho na nini mustakabali wa wanasiasa juu ya taifa lao, ambao kila siku tunaimba uzalendo, uzalendo, uzalendo utajitokeza hapo. Kwa hayo machache, mimi niwaombee wanasiasa walipenda taifa letu, tudumishe amani ya taifa letu, tuwatii viongozi wetu, na Mungu atubariki. Asanteni kwa kunisikiliza.